Wito umetolewa kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kuhakikisha kwamba zinaenda sambamba na mpango wa kukifufua na kukiboresha chuo kikuu cha anga cha jumuiya ili kuendana na mahitaji ya soko na uhitaji wa marubani, lakini pia kupunguza gharama za kuajiri marubani toka mataifa ya nje. Akizungumza katika uzinduzi rasmi wa safari mpya ya moja kwa moja ya shirika la ndege la Uganda kutoka Entebbe mpaka Kilimanjaro, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye amesema kama jumuiya hiyo ni wakati mwafaka wa kuwa na chuo kikuu cha taaluma ya anga. Hata hivyo, uanzishwaji wa safari za ndege za moja kwa moja toka nchini Uganda kuja Tanzania kutachochea ukuaji wa sekta ya utalii pamoja na biashara nyingine ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tumekuwa tukipata changamoto sana ya kupata marubani, kupata macabin crew kwa sababu tunawapeleka nje sana ya Afrika, lakini kwa sababu tunajua hicho chuo kipo, washirikiane, wawashirikishe na wadau mbalimbali kuhakikisha kile chuo kinakuwa imara, kitoe watu tunaowataka, watu ambao wataendana na mila na desturi za Tanzania na Uganda, sio watu ambao watakuja na mila na desturi zisizokuwa za Waganda wala Watanzania wala wa Afrika Mashariki. Tunahitaji chuo hicho kifanye kazi vizuri, washirikiane ili tuweze kupata maendeleo kwa haraka, lakini tupunguze hata gharama za uendeshaji wa mashirika yetu haya ya ndege.